Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 6. Wana wa Lawi, Gershoni na Kohathi na Merari. Na wana wa Kohathi, Amramu na Ishari na Hebron na Uzieli. Na wana wa Amramu, Harun na Musa na Miriamu. Na wana wa Harun, Nadabu na Abihu na Eleazari na Ithamari. Eleazari akamzaa Finehasi, na Finehasi akamzaa Abishua, na Abishua akamzaa Buk, na Buk akamzaa Uzi, na Uzi akamzaa Zerahia, na Zerahia akamzaa Merayoth, na Merayoth akamzaa Amaria, na Amaria akamzaa Ahitubu, na Ahitubu akamzaa Sadok, na Sadok akamzaa Ahimaasi, na Ahimaasi akamzaa Azaria, na Azaria akamzaa Yohana, na Yohana akamzaa Azaria. Ndiye huyo aliyefanya kazi ya ukuhani katika nyumba aliyoijenga Suleman huko Yerusalemu. Na Azaria akamzaa Amaria, na Amaria akamzaa Ahitubu, na Ahitubu akamzaa Sadok, na Sadok akamzaa Meshulamu, na Meshulamu akamzaa Hilkia, na Hilkia akamzaa Azaria, na Azaria akamzaa Seraya, na Seraya akamzaa Yehosadak, na Yehosadak akachukuliwa mateka hapo Bwana alipowachukua mateka Yuda na Yerusalemu kwa mkono wa Nebukadreza. Wana wa Lawi, Gershon na Kohath na Merari. Na haya ndiyo majina ya wana wa Gershon: Libni na Shimei. Na wana wa Kohathi walikuwa Amram na Ishari na Hebron na Uzieli. Wana wa Merari, Mali na Mush. Na hizi ndizo jamaa za Walawi sawasawa na mbali za baba zao. Wa Gershon mwanawe huyo ni Libni, na mwanawe huyo ni Yahath, na mwanawe huyo ni Zima, na mwanawe huyo ni Yoa, na mwanawe huyo ni Ido, na mwanawe huyo ni Zera, na mwanawe huyo ni Yeatherai. Wana wa Kohathi, mwanawe huyo ni Ishari, na mwanawe huyo ni Kora, na mwanawe huyo ni Asiri, na mwanawe huyo ni Elkana, na mwanawe huyo ni Abiasafu, na mwanawe huyo ni Asiri, na mwanawe huyo ni Tahath, na mwanawe huyo ni Ulieri, na mwanawe huyo ni Uzia, na mwanawe huyo ni Shauri. Na wana wa Elkana, Amasai na Ahimoth. Kwa habari za Elkana, wana wa Elkana, mwanawe huyo ni Sufu, na mwanawe huyo ni Tohu, na mwanawe huyo ni Elihu, na mwanawe huyo ni Yerohamu, na mwanawe huyo ni Elkana. Na wana wa Samueli, Yoeli mzaliwa wa kwanza na wa pili Abia. Wana wa Merari, Mali, na mwanawe huyo ni Libni, na mwanawe huyo ni Shimei, na mwanawe huyo ni Uza, na mwanawe huyo ni Shimea, na mwanawe huyo ni Hagla, na mwanawe huyo ni Asaya. Na hawa ndio watu aliowaweka Daudi juu ya kazi ya kuimba katika nyumba ya Bwana, sanduku lile lilipokwisha pata mahali pa kustarehe. Nao wafanya kazi yao ya kuimba mbele ya maskani ya hema ya kukutania, hata Sulemani alipokuwa amejenga ile nyumba ya Bwana huko Yerusalemu pia, wakaisimamia huduma yao sawasawa na zamu zao. Na hawa ndio waliofanya huduma pamoja na wana wao. Katika wana wa Kohathi, Hemani mwimbaji, mwana wa Yoeli, mwana wa Samueli, mwana wa Elkana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, mwana wa Elkana, mwana wa Mahath, mwana wa Amasai, mwana wa Elkana, mwana wa Shauli, mwana wa Uzia, mwana wa Ulieli, mwana wa Tahath, mwana wa Asiri, mwana wa Abiasafu, mwana wa Kora, mwana wa Ishari, mwana wa Kohathi, mwana wa Lawi, mwana wa Israeli, na nduguye Asafu aliyesimama upande wake wa kuume. Huyo Asafu alikuwa mwana wa Berekia, mwana wa Shimea, mwana wa Mikaeli, mwana wa Baaseya, mwana wa Milikia, mwana wa Yeatherai, mwana wa Zera, mwana wa Ido, mwana wa Yoa, mwana wa Zima, mwana wa Shimei, mwana wa Yahath, mwana wa Gershoni, mwana wa Lawi. Na upande wa kushoto ndugu zao wana wa Merari, Ethan mwana wa Kishi, mwana wa Abdi, mwana wa Maluki, mwana wa Hashabia, mwana wa Amazia, mwana wa Hilkia, mwana wa Amzi, mwana wa Bani, mwana wa Shemeri, mwana wa Mahli, mwana wa Mushi, mwana wa Merari, mwana wa Lawi. Na ndugu zao Walawi ndio waliowekwa ili kufanya huduma yote ya maskani ya nyumba ya Mungu. Lakini Haruni na wanawe ndio waliokuwa wakitoa sadaka juu ya madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya madhabahu ya kufukizia uvumba kwa ajili ya kazi yote ya patakatifu pa patakatifu, ili kufanya upatanisho kwa Israeli sawasawa na yote aliyokuwa ameyaamuru Musa mtumishi wa Mungu. Na hawa ndiyo wana wa Haruni: mwanawe huyo ni Eleazari, na mwanawe huyo ni Finehasi, na mwanawe huyo ni Abishua, na mwanawe huyo ni Buk, na mwanawe huyo ni Uzi, na mwanawe huyo ni Serahia, na mwanawe huyo ni Merayoth, na mwanawe huyo ni Amaria, na mwanawe huyo Ahitubu, na mwanawe huyo ni Sadok, na mwanawe huyo ni Ahimaas. Basi haya ndiyo makao yao sawasawa na marago yao mipakani mwao, wana wa Haruni katika jamaa za Wakohathi, kwani walikuwa na kura ya kwanza. Wakapewa Hebron katika nchi ya Yuda na vijiji vyake vilivyouzunguka, bali mashamba ya mji huo na vijiji vyake alipewa Kalebu mwana wa Yefune. Na wana wa Haruni wakapewa miji ile ya kukimbilia, nayo ni Hebron, tena Libna pamoja na viunga vyake, na Yatiri na Eshtemoa pamoja na viunga vyake, na Horon pamoja na viunga vyake, na Debir pamoja na viunga vyake, na Ashan pamoja na viunga vyake, na Beth Shemesh pamoja na viunga vyake. Tena katika kabila ya Benyamin, Geba pamoja na viunga vyake, na Alemeth pamoja na viunga vyake, na Anathoth pamoja na viunga vyake. Miji yao yote katika jamaa zao ilikuwa miji 13. Nao waliobaki wa wana wa Kohathi walipewa kwa kura miji 10 katika jamaa ya kabila hiyo, yaani nusu kabila nusu ya Manase. Na wana wa Gershoni walipewa kwa kura miji 13 sawasawa na jamaa zao katika kabila ya Isakari na katika kabila ya Asheri na katika kabila ya Naftali na katika kabila ya Manase waliokaa Bashani. Na wana wa Merari walipewa kwa kura miji 12 sawasawa na jamaa zao katika kabila ya Reuben na katika kabila ya Gad na katika kabila ya Zabuloni. Na wana wa Israeli waliwapa Walawi miji hiyo pamoja na viunga vyake. Tena wakawapa kwa kura miji hiyo iliyotajwa majina yake katika kabila ya wana wa Yuda na katika kabila ya wana wa Simeoni na katika kabila ya wana wa Benyamini. Na jamaa nyingine za wana wa Kohathi walikuwa wa miji ya mipakani mwao katika kabila ya Efraimu. Basi wakapewa miji ya kukimbilia, yaani Shekemu pamoja na viunga vyake katika nchi ya milima milima ya Efraimu, na Gezeri pamoja na viunga vyake, na Yokmeam pamoja na viunga vyake, na Beth Horon pamoja na viunga vyake, na Ayalon pamoja na viunga vyake, na Gath-Rimon pamoja na viunga vyake. Na katika nusu kabila ya Manase, Taanak pamoja na viunga vyake, na Ibleam pamoja na viunga vyake, kwa mabaki ya jamaa ya wana wa Kohathi. Na wana wa Gershoni wakapewa katika jamaa ya nusu kabila ya Manase, Golan katika Bashani pamoja na viunga vyake, na Ashtaroth pamoja na viunga vyake. Na katika kabila ya Isakari, Kishion pamoja na viunga vyake, na Daberath pamoja na viunga vyake, na Remeth pamoja na viunga vyake, na Enganim pamoja na viunga vyake. Na katika kabila ya Asher, Mishal pamoja na viunga vyake, na Abdon pamoja na viunga vyake, na Helkath pamoja na viunga vyake, na Rehob pamoja na viunga vyake.
Na katika kabila ya Naftali, Kedesh katika Galilaya pamoja na viunga vyake, na Hamoth pamoja na viunga vyake, na Kiriathaim pamoja na viunga vyake. Nao mabaki ya Walawi wana wa Merari wakapewa katika kabila ya Zabuloni, Rimona pamoja na viunga vyake, na Tabori pamoja na viunga vyake, na ng'ambo ya mto wa Yordani huko Yeriko upande wa mashariki wa Yordani, katika kabila ya Reuben, Bezeri katika nyika pamoja na viunga vyake, na Yahasa pamoja na viunga vyake, na Kedemoth pamoja na viunga vyake, na Mefaath pamoja na viunga vyake. Na katika kabila ya Gadi, Ramoth katika Gileadi pamoja na viunga vyake, na Mahanaim pamoja na viunga vyake, na Heshbon pamoja na viunga vyake, na Yazer pamoja na viunga vyake. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 7. Na wana wa Isakari, Tola na Puva na Yashub na Shimron, wanne. Na wana wa Tola, Uzi na Refaya na Yerieli na Yamai na Ibsam na Shemueli, wakuu wa mbari za baba zao, yaani Watola, watu hodari wa vita katika vizazi vyao. Hesabu yao katika siku za Daudi ilikuwa watu 22,600. Na wana wa Uzi, Izrahia. Na wana wa Izrahia, Mikaeli na Obadia na Yoeli na Ishia, watano wote wakuu. Na pamoja nao katika vizazi vyao sawasawa na mbari za baba zao walikuwapo vikosi vya jeshi la vita watu 36,000, kwa kuwa wake zao na watoto wao walikuwa wengi. Na ndugu zao katika jamaa zote za Isakari, watu hodari wa vita, wakihesabiwa kwa vizazi vyao walikuwa watu 87,000. Wana wa Benjamini, Bela na Beker na Yediael, watatu. Na wana wa Bela, Esbon na Uzi na Uziel na Yerimoth na Iri, watano, wakuu wa mbari za baba zao, watu hodari wa vita. Nao wakahesabiwa kwa vizazi vyao watu 22,034. Na wana wa Bekeri, Zemira na Yoash na Eliezeri na Elioenai na Omri na Yeremoth na Abia na Anathoth na Alemeth. Hao wote ndio wana wa Bekeri. Nao wakahesabiwa kwa vizazi vyao katika vizazi vyao, wakuu wa mbari za baba zao, watu hodari wa vita, jumla yao watu 20,200. Na wana wa Yediael, Bilhan. Na wana wa Bilhan, Yeush na Benyamin na Ehud na Kenaana na Zethan na Tarshish na Aishahar. Hao wote ndio wana wa Yediael, sawasawa na wakuu wa mbari za baba zao, watu hodari wa vita 17,200 wawezao kwenda vitani katika jeshi. Tena Shupim na Hupim wana wa Iri, na Hushim wana wa Aheri. Wana wa Naftali, Yaseel na Gun na Yeser na Shilem, wana wa Bilha. Wana wa Manase, Asrieli ambaye suria yake Mwarami alimzalia akamzalia na Makiri babaye Gileadi. Naye Makiri akatwaa mke kwa Hupimu na Shupim ambao umbu lao aliitwa Maaka, na wa pili akaitwa jina lake Selofehad. Na Selofehad alikuwa na binti, na Maaka mkewe Makiri akamzalia mwana akamwita jina lake Pereshi, na jina la nduguye aliitwa Shereshi. Na wanawe walikuwa Uramu na Rakem. Na wana wa Uramu, Bedan. Hao ndio wana wa Gileadi mwana wa Makiri mwana wa Manase. Na umbu lake Hamoleketh akamzaa Ishhodu na Abiezer na Mala. Na wana wa Shemida walikuwa Ahian na Shekem na Liki na Aniam. Na wana wa Efraimu, Shutela, na mwanawe huyo ni Beredi, na mwanawe huyo ni Tahath, na mwanawe huyo ni Ekada, na mwanawe huyo ni Tahath, na mwanawe huyo ni Zabad, na mwanawe huyo ni Shutela, na Ezer na Ikad, ambao watu wa Gath wenyeji wa nchi waliwaua kwa sababu walishuka ili kuzipokonya ng'ombe zao. Na Efraimu baba yao akaomboleza siku nyingi, wakaja nduguze ili kumfariji, naye akamwingilia mkewe, naye akachukua mimba na kuzaa mwana, akamwita jina lake Beria, kwa sababu mna mabaya nyumbani mwake. Na binti yake alikuwa Sheera, ambaye alijenga Beth-horon wa chini na wa juu na Uzen Sheera. Mwanawe ni Refa na Reshef, na mwanawe huyo ni Tela, na mwanawe huyo ni Tahan, na mwanawe huyo ni Radan, na mwanawe huyo ni Amihud, na mwanawe huyo ni Elishama, na mwanawe huyo ni Nun, na mwanawe huyo ni Yoshua. Na hizi ndizo hozi zao na makao yao: Bethel na vijiji vyake, na upande wa mashariki Naara, na upande wa magharibi Gezer na vijiji vyake, na Shekemu pia na vijiji vyake, hata Aza na vijiji vyake, na mipakani mwa wana wa Manase Beth Shean na vijiji vyake, na Taanaki na vijiji vyake, na Megido na vijiji vyake, na Dori na vijiji vyake. Katika miji hiyo walikaa wana wa Yusufu mwana wa Israeli. Wana wa Asheri, Imna na Ishva na Ishvi na Beria na umbu lao Sera. Na wana wa Beria, Heber na Malkiel aliyekuwa babaye Bilizaith. Na Heber akamzaa Yeflet na Shomer na Hotham na umbu lao Shua. Na wana wa Yaflet, Pasak na Bimhal na Ashvath. Hao ndio wana wa Yaflet. Na wana wa Shomer, Ahi na Roga na Yehuba na Aram. Na wana wa nduguye Helem, Sofa na Imna na Sheresh na Amal. Wana wa Sofa, Sua na Halnefer na Shual na Ber na Imra na Bezer na Hodu na Shama na Shilsha na Ithran na Beer. Na wana wa Yether, Yefune na Pispa na Ara. Na wana wa Ula, Ara na Haniel na Lisia. Hao wote ndio wana wa Asher, wakuu wa mbari za baba zao, watu wateule hodari wa vita, wakuu wa mashehe. Na hesabu yao waliojumlishwa kwa vizazi vyao kwenda vitani walikuwa watu 26,000. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 8. Naye Benyamini akamzaa Bela mzaliwa wake wa kwanza, na wa pili Ashbel, na watatu Ahiram, na wanne Noha, na watano Rafa. Na Bela alikuwa na wana Adari na Gera na Abihud na Abishua na Naaman na Ahoa na Gera na Shufam na Huram. Na hawa ndio wana wa Ehud. Hao ndio wakuu wa mbari za baba zao miongoni mwa wenyeji wa Geba, nao wakawachukua mateka mpaka Manahath na Naaman na Ahoa na Gera aliwachukua mateka. Naye akamzaa Uza na Ahihudi na Shaharaim akazaa watoto katika bara Moabu baada ya kuwafukuza wakeze Hushimu na Baara. Akazaliwa na Hodesh mkewe Yobabu na Sibia na Mesha na Malkam na Yeus na Shakia na Melma. Hao ndio wanawe wakuu wa mbari za baba zao. Naye alikuwa amezaliwa na Hushimu Abitub na Elpaali. Na wana wa Elpaali, Eber na Misham na Shemed, ambaye ndiye aliyejenga Ono na Rode pamoja na vijiji vyake, na Beria na Shema waliokuwa wakuu wa mbari za baba zao. Miongoni mwa wenyeji wa Ayalon, wale ambao waliwakimbiza wenyeji wa Gathi, na Ahio na Gashak na Yeremoth na Zebadia na Arad na Eder na Mikael na Ishpa na Yoha walikuwa wana wa Beria, na Zebadia na Meshulam na Hizka na Heber na Ishmarai na Izria na Yobab walikuwa wana wa Elpaal, na Yakim na Zikri na Zabdi na Elienai na Serathai na Eliel na Adaya na Beraya na Shimrath walikuwa wana wa Shema, na Ishpan na Eber na Eliel na Obdon na Zikri na Hanan na Hanania na Eram na Antothia na Ifdea na Penuel walikuwa wana wa Shashak, na Shamsherai na Sheharia na Atharia na Yaareshia na Eliya na Zikri walikuwa wana wa Yerohamu. Hao ndio waliokuwa wakuu wa mbari za baba zao katika vizazi vyao vyote, watu maarufu, na hao walikuwa wakikaa Yerusalemu. Basi huko Gibea alikaa babaye Gibea, jina lake Yeiel, ambaye jina la mkewe aliitwa Maaka, na mwanawe mzaliwa wake wa kwanza alikuwa Abdon na Suri na Kish na Baal na Nadabu na Gedor na Ahio na Zedekia na Zekaria na Mikloth akamzaa Shimea. Na hao nao walikuwa wakikaa pamoja na ndugu zao huko Yerusalemu kuwakabili ndugu zao. Naye Neri akamzaa Kish, na Kish akamzaa Sauli, na Sauli akamzaa Yonathan na Malkishua na Abinadabu na Ishbaal. Na mwanawe Yonathan alikuwa Meribaal, na Meribaal akamzaa Mika. Na wana wa Mika, Pithon na Melek na Tarea na Ahaz. Na Ahaz akamzaa Yara, na Yara akamzaa Alemeth na Azmaweth na Zimri, na Zimri akamzaa Mosa, na Mosa akamzaa Binea, na mwanawe huyo alikuwa Refaya, na mwanawe huyo ni Ekasa, na mwanawe huyo ni Asel. Naye Asel alikuwa na wana sita ambao majina yao ni Ahaya, Azrikam na Bokeru na Ishmael na Shearia na Obadia na Hanan. Hao wote walikuwa wana wa Asel. Na wana wa Eshek nduguye ni hawa: mzaliwa wake wa kwanza Ulamu, na wa pili Yeush, na watatu Elifelet. Na wana wa Ulamu walikuwa watu hodari wa vita, wapiga upinde, na walikuwa na wana wengi na wana wa wana watu 150. Hao wote ndio waliokuwa wana wa Benjamini. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 9. Hivyo Israeli wote walihesabiwa kwa nasaba, na tazama, hizo zimeandikwa katika kitabu cha wafalme wa Israeli. Na Yuda wakachukuliwa mateka mpaka Babeli kwa sababu ya makosa yao. Basi wenyeji wa kwanza waliokaa katika hozi zao katika miji yao walikuwa Israeli na makuhani na Walawi na Wanethini. Na huko Yerusalemu walikuwa wakikaa baadhi ya wana wa Yuda na wana wa Benjamini na wana wa Efraimu na Manase. Uthai mwana wa Amihudi mwana wa Omri mwana wa Imri mwana wa Bani wa wana wa Peres mwana wa Yuda, na wa Washron Asaya mzaliwa wa kwanza na wanawe, na wana wa Zera Yeuel na ndugu zao watu 690. Na wana wa Benjamin Salu mwana wa Meshulamu mwana wa Hodavia mwana wa Hasenua na Ibnea mwana wa Yeroham na Ela mwana wa Uzi mwana wa Mikri na Meshulamu mwana wa Shefatia mwana wa Reueli mwana wa Ibnia na ndugu zao sawasawa na vizazi vyao watu 956. Watu hao wote ndio waliokuwa wakuu wa mbari za baba zao kwa kadri ya mbari za baba zao. Na katika makuhani Yedaya na Yehoyaribu na Yakini na Azaria mwana wa Hilkia mwana wa Meshulamu mwana wa Sadok mwana wa Merayoth mwana wa Ahitub mkuu Wa nyumba ya Mungu, na Adaya mwana wa Yerohamu mwana wa Pashur mwana wa Malkia, na Maasai mwana wa Adiel mwana wa Yazera mwana wa Meshulamu mwana wa Meshillemith mwana wa Imeri, wakuu wa mbari za baba zao, pamoja na ndugu zao, watu 1,760, watu wenye ustadi waliofaa sana kwa kazi ya huduma ya nyumba ya Mungu. Na katika Walawi, Shemaya mwana wa Hashubu mwana wa Azrikam mwana wa Hashabia na wa wana wa Merari, na Bakbakar na Heresh na Galali na Matania mwana wa Mika mwana wa Zikri mwana wa Asaf, na Obadia mwana wa Shemaya mwana wa Galali mwana wa Yeduthun, na Berekia mwana wa Asa mwana wa Elkana, waliokaa katika vijiji vya Wanetofathi. Na katika mabawabu Shalumu na Akubu na Talmon na Ahiman na ndugu zao, naye Shalumu alikuwa mkuu wao, ambao tangu hapo walikuwa wakingojea penye lango la mfalme upande wa mashariki. Hao ndio waliokuwa wangojezi wa lango la wana wa Lawi. Naye Shalumu mwana wa Kore mwana wa Ebiasafu mwana wa Kora pamoja na nduguze wa mbari ya babaye wa Kora walikuwa wakiisimamia kazi hiyo ya huduma, wenye ungojezi wa malango ya maskani, na baba zao walikuwa wamesimamia matuo ya Bwana wakiyalinda maingilio. Naye Finehasi mwana wa Eleazari alikuwa mkuu wao hapo zamani, naye Bwana alikuwa pamoja naye. Zekaria mwana wa Meshelemia alikuwa bawabu mlangoni pa ile hema ya kukutania. Hao wote waliochaguliwa kuwa wangojezi wa malango walikuwa watu 212, nao wakahesabiwa kwa nasaba katika vijiji vyao, ambao Daudi na Samueli huyo mwonaji walikuwa wamewaweka katika kazi yao walioamaniwa. Basi watu hao na wana wao walikuwa na usimamizi wa malango ya nyumba ya Bwana, yaani nyumba ya maskani kwa zamu. Hao wangojezi walikuwapo pande zote nne kuelekea mashariki na magharibi na kaskazini na kusini, na ndugu zao katika vijiji vyao wakaamaniwa kuingia kila siku ya saba zamu kwa zamu. Ilikuwa pamoja nao, kwa maana wale wangojezi wanne waliokuwa wakuu nao ni Walawi walikuwa na kazi ya kuamaniwa, tena walikuwa juu ya vyumba na juu ya hazina katika nyumba ya Mungu, nao wakalala kando kando nyumbani mwa Mungu, kwa kuwa ulinzi wake ulikuwa juu yao. Nayo ilikuwa kazi yao kuyafungua malango asubuhi baada ya asubuhi. Na baadhi yao walikuwa na ulinzi wa vyombo vya huduma, kwani huingizwa kwa wa, kwa wa u, na baadhi yao kwani huingizwa kwa hesabu na kutolewa kwa hesabu vile vile. Na baadhi yao waliamaniwa kuviangalia vyombo vya nyumbani na vyombo vyote vya patakatifu, na kuwa juu ya unga safi na divai na mafuta na ubani na manukato. Na baadhi ya wana wa makuhani waliweka tayari machanganyiko ya manukato, naye Matithia Mlawi mmojawapo aliyekuwa mzaliwa wa kwanza wa Shurumu Mkora aliamaniwa kazi ya kuviangalia vitu vile walivyookwa kaangoni. Na baadhi ya ndugu zao wa wana wa Kohathi walikuwa juu ya mikate ile ya uonyesho ili kuiandaa kila Sabato. Tena hawa ndio waimbaji wakuu wa mbari za baba zao katika Walawi, ambao walikaa nyumbani, kisha walikuwa hawana kazi nyingine, kwa kuwa walitumika katika kazi yao mchana na usiku. Hao walikuwa wakuu wa mbari za baba zao katika Walawi, katika vizazi vyao vyote, watu wakuu, nao walikuwa wakikaa huko Yerusalemu.
Basi huko Gibea alikaa babaye Gibea, jina lake Yeieli, na jina la mkewe aliitwa Maaka. Na mwanawe mzaliwa wake wa kwanza alikuwa Abidon na Suri na Kishi na Baali na Neri na Nadabu na Gedori na Ahio na Zekaria na Miklothi, na Miklothi akamzaa Shimea. Hao nao walikuwa wakikaa pamoja na ndugu zao huko Yerusalemu kuwakabili ndugu zao. Naye Neri akamzaa Kishi, na Kishi akamzaa Sauli, na Sauli akamzaa Yonathani na Melkishua na Abinadabu na Eshbaali. Na mwana wa Yonathani alikuwa Meribaali, na Meribaali akamzaa Mika, na wana wa Mika Pithon na Meleki na Tarea. Na Ahazi akamzaa Yara, na Yara akamzaa Alemeth na Azmaweth na Zimri, na Zimri akamzaa Mosa, na Mosa akamzaa Binea. Na mwanawe huyo alikuwa Refaya, na mwanawe huyo ni Eliasa, na mwanawe huyo ni Asel. Naye Asel alikuwa na wana sita ambao majina yao ni haya: Azrikam na Bokeru na Ishmael na Shearia na Obadia na Hanan. Hao wote walikuwa wana wa Asel. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 10. Basi Wafilisti wakapigana juu ya Israeli, nao watu wa Israeli wakakimbia mbele ya Wafilisti, wakaanguka wameuawa katika mlima Gilboa. Nao Wafilisti wakamfuatia sana Sauli na wanawe. Wafilisti wakawaua Yonathani na Abinadabu na Melkishua wana wa Sauli. Tena vita vilikuwa vikali sana juu ya Sauli, na wapiga upinde wakampata hata akafadhaika sana kwa sababu ya wapiga upinde. Ndipo Sauli akamwambia yule mchukua silaha zake, "Futa upanga wako unichome nao, wasije watu hawa wasiotahiriwa wakanisimanga." Lakini huyo mchukua silaha zake akakataa, kwa sababu aliogopa sana. Basi Sauli akautoa upanga wake akauangukia. Na mchukua silaha zake alipoona ya kuwa Sauli amekufa, yeye naye akauangukia upanga wake akafa. Hivyo Sauli akafa na wanawe watatu na nyumba yake yote wakafa pamoja. Kisha watu wote wa Israeli waliokuwa huko bondeni walipoona ya kuwa wamekimbia na ya kuwa Sauli na wanawe wamekufa, wakaiacha miji yao wakakimbia, na Wafilisti wakaenda wakakaa humo. Hata ikawa siku ya pili yake, Wafilisti walipokwenda kuwateka nyara hao waliouawa, walimwona Sauli na wanawe wameanguka juu ya mlima Gilboa, wakamvua mavazi, wakamtwalia kichwa na silaha zake. Kisha wakapeleka wajumbe kwenda nchi ya Wafilisti pande zote, ili kutangaza habari kwa sanamu zao na kwa watu. Wakaziweka silaha zake nyumbani mwa miungu yao, wakakikaza kichwa chake nyumbani mwa Dagoni. Na watu wa Yabeshi Gileadi waliposikia hayo yote Wafilisti waliomtenda Sauli, wakainuka mashujaa wote, wakautwaa mwili wake Sauli na miili ya wanawe, wakaileta Yabeshi, wakaizika mifupa yao chini ya mwaroni huko Yabeshi, nao wakafunga muda wa siku 7. Basi Sauli alikufa kwa sababu ya kosa lake alilomkosa Bwana, kwa sababu ya neno la Bwana asilolishika, na tena kwa kutaka shauri kwa wenye pepo wa utambuzi aulize kwake, asiulize kwa Bwana. Kwa hiyo akamuua na ufalme akamgeuzia Daudi mwana wa Yese.